Na balozi mpya wa Twigas na tuko hapa mara baada ya kukabidhiwa balozi wake. Hongera sana Abby Chams.
Asante sana.
Unajisikiaje siku ya leo kuwa moja kati ya mabalozi wa Twigas?
Yeah, nimefurahi sana. I'm incredibly honored kwamba wameona kwamba mimi, nafaa kuwa balozi wa kampuni hii nzuri sana. So I'm really excited to start this new journey with them and I'm very honored to be a part of the family. Yeah.
Wengi wanasema Abby sio mpya sana, ni mpya kwenye game ya Bongo Flava, lakini ameweza kupata hiyo nafasi ya kupata ubalozi kama huu hapa. Kwako unaichukuliaje hii?
Yeah, kwa kweli sichukulii tu kama kitu ya kawaida. Nimefurahi sana na mimi ninapenda sana mtu akiniamini na kazi yake au kampuni yake, na hakikisha kwamba nina push it to my biggest capacity kabisa. So I'm very excited to begin. Na yeah, watu wakae tu karibu na ma social media kuona tutakuwa tunafanya ma challenge zipi, stuff like that. Yeah.
Okay, sawa. Mashabiki wangependa kufahamu pia unatumia energy kiasi gani kutokana na brand yako kuweza kupromote hiki ambacho uko nacho sasa hivi.
Kwa kweli sio energy nyingi sana, kwa sababu sio kitu, ni kitu ambayo Twigas ni kitu imekuwa maisha yangu. Yani takuwa tu na kila siku aga nazila tayari. Kwa hiyo nitakuwa ni kila tu siku moja nasema, oh, ngoja nichukue picha, ni post. Kwa hiyo sio energy nyingi sana, yeah.
Okay, sawa. Wanaulizia utamu, labda ungeonja kidogo ukawaonyesha.
Hebu ngoja nionje kidogo. Kwanza mtasikia inavyo crunch. Hebu ngoja.
Na ungewasimulia pia kidogo unavyoifeel.
Alafu sasa kuna flavors nyingi. Sio hii tu na zote.
Okay. Sawa, kwako ipi ni favorite kwa sababu najua umeshaonja zote hapa.
Ya kwangu zote nzuri, yani kuchagua moja ni difficult, lakini napenda ile ya pink sana. Ile ya pink napenda sana, yeah.
Okay. Lolote mchake.
I think
Sawa, tumeona umefanya pia kazi na Darasa, ni kitu kikubwa sana. Nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzake?
Darasa alikuwa wa kwanza kuni approach mimi. Ni nyimbo yake ambayo mimi tu nimefeature, yeah.
Okay. Sawa, ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwa sababu tunafahamu Darasa ni msanii mkubwa, yuko kwenye game muda mrefu. Kwako nafasi uliyoipata na akakuamini hivyo uliichukuliaje?
lakini pia ukizingatia hapo hapo ni kwamba wewe umebase sana kwenye muziki wa gospel, lakini pia Darasa anaimba muziki wa tofauti. So far haukuwaza labda pengine inaweza kukuletea shida kutokana na imani yako na vitu kama hivyo?
Hapana, sidhani kwa sababu ni unajua yeah, tukiwa tunaimba hizi nyimbo za Kiinjili, ukiona mtu mwingine hata kama sio Mkristo anataka kufanya hiyo nyimbo, mimi napata furaha pia kwa sababu it's something that imemvutia, and as a Christian every day we wake up in the morning with the intention of preaching the gospel. So to see kwamba mimi kuna mtu ameona mfano wangu na amesema, you know what, now I also want to do this, I want to sing a gospel song. Kwangu mimi it made me very happy, yeah.
Okay, sawa. Na unamuona nani next one baada ya Darasa?
Kuna nyingi zinakuja, kuna project nyingi zinakuja karibuni, kwa hiyo mkae tu karibu na screen zenu za simu na TV. Kuna nyimbo mpya inatoka Oktoba pia, kwa hiyo mwe tu stay tuned, yeah.
Okay, sawa. Hapa kuna watu wengi pia wangependa kukuona labda ukiwauzia hizi bidhaa na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu umesema sio watoto tu, mpaka watu wazima pia wanapenda kutumia.
Yeah.
Utakuwa na wakati pia wa kufanya hivyo?
Yeah, kabisa kama tulivyosema hapa, kuna mipango nyingi sana kutembelea masehemu mbalimbali, project mbalimbali, challenge mbalimbali na Twigas. Kwa hiyo mwe tu karibu na social media za Twigas na za kwangu ili mpate update zote. Kama tukisema tutakuwa hapa leo, ume tayari, yeah.
Kuna rumors behind ambazo zinamhusu Abby Chams na inasemekana kwamba anaweza akawa ni the next artist kuwa launched kupitia lebo ya Next Level Music kutoka kwa Rayvanny. Pengine tetesi hizi zina ukweli wowote? Tutarajia kumuona Abby Chams kusimamiwa na Next Level Music?
Kwa kweli hiyo jambo sina cha kusema. Unajua leo tumekuja hapa kuongelea Twigas, kwa hiyo tukae tu, yani tuongelee Twigas na labda siku nyingine nitaweza kujibu hayo maswali.
Okay, sawa.
Yeah.
Nashukuru sana.
Asante.